Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV. This is Wanaivasha TV. Nimekuja hapa kukutia nguvu na nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda. Nataka uone baraka za Mungu zile ambazo ametupea. Saa hii kila mahali ni green na watu wamefurahia sana. Nataka uone hata hiyo maji, uone vile Mungu ametubariki. Kwa hivyo nataka nikwambie hata kwa maisha yako mvua itanyesha ya baraka, na kila mahali kuna, hata kwa maisha kuna mvua ya baraka. Yaani kwa maisha pia kuna mvua na pia kuna jua. Kuna wakati jua inaweza waka sana kwa maisha yako na ikuchome zaidi. Unajua kuna ile jua ya kuchoma. Wacha sasa ile ya asubuhi. Sasa kuna ile jua ya kuchoma ya mchana mchana. Sasa kwa maisha yako kuna wakati jua inaweza waka, shida ikupate, uwe na shida mingi zaidi na useme ya kwamba Mungu amekuacha. Sasa nataka uone hiyo green vile mvua imenyesha, hata kwa maisha yako Mungu akubariki na kuwe na green. Maisha yako ikuwe namna hiyo, yaani kuwe na maji, ndio baraka zile umeahidiwa ziweze kukua kama hiyo nyasi. Sasa hii mifugo inafurahia, maana green iko, kuna nyasi, maji iko, nataka uone hiyo maji. Kwa hivyo ziko na chakula, ziko na chakunywa. Vivyo hivyo hata kwetu tuko na chakula, tuko na chakunywa. Hata kama kuna hasara kidogo kidogo, hiyo haitatujalisha, maana wakati kuna baraka hakukosi hasara kidogo. Lakini Mungu yupo na Mungu anajua kila sababu ya kila kitu. Kwa hivyo nakuombea Mungu uwe mabaki ya Mungu. Wakati shida zinakuja, wewe ukuwe mabaki, akupende kama Yakobo. Alimpenda Yakobo akiwa katika tumbo la mama yake, akamchukia Esau. Sasa wewe usiwe Esau. Nakuombea Mungu ukuwe Yakobo, Mungu akupende zaidi. Wakati anafanya mambo ya baraka, akuhusishe hapo. Wakati anafanya mambo ya vita, wewe usikue hapo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana wakati unamtegemea yeye peke yake. Kwa hivyo maisha yako ibarikiwe na Mungu akuinue, akuzidishie na ujue Mungu hatakuacha. Usimuache Mungu na yeye hatakuacha. Kwa hivyo mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha na hii ni Wanaivasha TV. Ya kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, na tunaamini ya kwamba itakuwa laini na Mungu ataweza kutubariki. Barikiwa sana na Mungu akuinue.